Marioo ameweka orodha ya, ametaja shows, sehemu ambazo anaenda kufanya show. Marioo US Tour ameshaweka sehemu, yani ametaja majiji na sehemu atazoenda kufanya show na tarehe. Naelewa? Alitaja majiji lakini alikuwa hajaweka show atafanyia wapi. Final ameweka ana perform moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Afahamu ana perform sehemu sita. Sehemu ya kwanza ni Minnesota. Minnesota ana perform tarehe 4. Tarehe 4 ana perform Minnesota. Then tarehe 6 Seattle. Umeelewa? Ngoja nisome majina. Kwa mfano ya Los Angeles ana perform ya LA hiyo tarehe 11, eh? Tarehe 11 inaitwa issue ya tarehe 11 inaitwa Swahili, inaitwa nini? Inaitwa Swahili Experience, nyama choma and Swahili food. Yani hii ni Swahili, yani naenda ku experience Uswahili. Kutakuwa na nyama choma, chakula, vyakula vya Kitanzania vya Uswahili, Kenya huku Tanzania, unaelewa? Hiyo ni ya LA. Then kuna hii ni ya wapi ya tarehe 6. Tarehe 6 Marioo ana perform Seattle. Anaenda kuperform Seattle, inaitwa The Biggest Bongo Concept in Seattle. Inaitwa Sauti Entertainment. Hiyo anaenda kuperform tarehe 6. Then tarehe 4 Marioo ni Minnesota, na hiyo anaitwa Basement. Hii ni show nafikiri ya Basement. Umeelewa? Then Marioo Phoenix, Calabash, nahisi ni Calabash, unaelewa? So ameweka sehemu ambazo anaenda kuperform Marioo final, and all the best my brother. Kiukweli katika tour ambayo mimi naisubiri kwa hamu kuiona ni hii, na watu wengi wanaweza wakaona labda ametaja si Swahili food si ni nini, mtu anaona kumbe show ndo kuperform kwa Waswahili wenzetu, eh, tulijua ndo kuperform Marekani, kumbe kwa Waswahili nini. Of course katika show kubwa Marioo ana perform ni ile ya Dallas ambayo ana perform kwenye Afrima ambayo itakuwa na watu wengi. Marioo ndo tour yake ya kwanza, tour ya kwanza. Umeelewa? Na mwanzo kwa sababu ni show ya kwanza, maana yake hatutategemea show zitajaza kama za kina Burna Boy akina nani, unaelewa? So maana yake tusitarajie show ambazo zitakuwa na watu wengi, kwa sababu kwanza ni tour yake ya kwanza. Maana yake ni kwamba anaenda kujitangaza na wenzetu walianzia huku. Leo hii tunaona akina Burna Boy, akina Wizkid hawezi kufanya show tena za clubs, lakini walianzia kwenye clubs, waliperform kwenye sehemu ndogo sana. Leo hii wamekuwa wakubwa kwa sababu tayari wakati wanaenda kuanza walikuwa wana perform sehemu ndogo.